DCI imefanikiwa kunasa magunia zaidi ya 3,000 ya mbolea bandia na kuwakamata washukiwa watatu katika kaunti ya Uasin Gishu. Hii ni baada ya kufanya msako dhidi ya mfumo unaoshukiwa kusambaza mbolea feki eneo hilo. Athman Said anaarifu zaidi.
Maafisa wa idara ya upelelezi na makosa ya jinai wameendesha operesheni kali baada ya kupokea taarifa za kijasusi zilizodokeza kuwepo kwa ghala lililotumiwa kuhifadhi na kusambaza mbolea inayoshukiwa kuwa bandia katika eneo bunge la Soy.
Hii mbolea hatujui inatoka wapi, and that's why we are carrying out investigations, serious investigations. We have a team from the DCI headquarters. They are with us and they are assisting us in the investigation, at least to establish where the source hii mbolea inatoka wapi.
Maafisa wa DCI walivamia ghala hilo na kuwakamata washukiwa Rose Chemeli, Vincent Kibet na Elias Kipkoech, huku Rose akitambuliwa kuwa mmiliki wa jengo lililofanyiwa upekuzi.
Mkulima ambaye amejistawishi, lakini tamaa nyingi, tamaa ni nyingi. Mkulima ambaye yuko na vifaa kama hivi angeenda polepole, angeweza kuendelea kupokea baraka zake.
Wakati wa upekuzi, maafisa walipata takriban magunia 3,500 ya mbolea ya aina mbalimbali inayoshukiwa kuwa bandia. Mbolea hiyo ilikusanywa na kuhifadhiwa kama ushahidi muhimu katika uchunguzi unaoendelea wa kesi hiyo.
Uchunguzi unaendelea na kufikia sasa tumepata washukiwa 8 na tunaendelea na utafiti.
DCI imesema kukamatwa kwa washukiwa hao ni hatua kubwa katika juhudi za kupambana na utengenezaji pamoja na uuzaji wa mbolea bandia inayoweza kuwaathiri wakulima nchini.
Wananchi ambao wako tayari wako na masaibu ya jua, mvua hakuna, alafu tena wanapata masaibu ya mbolea gushi, na hii mbolea ilikuwa inalenga kupelekwa Narok, ambapo Narok saa hii ndio mkombozi.
Washukiwa hao bado wanazuiliwa na polisi wakisubiri kufikishwa mahakamani, huku maafisa wa upelelezi wakiendelea kuwatafuta washukiwa wengine wanaodhaniwa kuwa sehemu ya mfumo huo wa uhalifu. Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47.